Imani ya kwenda mbinguni ni hakika ya yajayo. Watakatifu waliuawa wakingojea ahadi. O wapenzi, wapenzi, tuwasafiri na wapitaji ulimwenguni, tukiisha kuvumilia tutaipata.
Enzi ulimwengu
O wapenzi, wapenzi, tuwasafiri na wapitaji ulimwenguni, tukisha kuvumilia tutaipata ahadi. Wenzetu walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, hata kwa mawe waliuawa, ni mashujaa wa imani. Wenzetu walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, hata kwa mawe waliuawa, ni mashujaa wa imani. O wapenzi, wapenzi, tuwasafiri na wapitaji ulimwenguni, tukisha kuvumilia tutaipata ahadi. Bwana anakusihi, vumilia mateso yako. Moja ya siku hizi utaipata taji hiyo ya uzima. Mungu anakusihi, vumilia mateso yako. Moja ya siku hizi utaipata taji hiyo ya uzima. O wapenzi, o tuwasafiri na wapitaji ulimwenguni, tukisha kuvumilia tutaipata ahadi.
Shalom, shalom, shalom. Mmeshiba, mmepata vizuri. Mungu na ashukuriwe sana. Kila mmoja mwendee Mungu, tumwendee Mungu, tumshukuru. Muombe Mungu uwe na wakati mzuri sahihi na muda huu. Mshukuru Mungu kwa jinsi alivyokuita kwenye ujumbe na vile amekuonyesha kweli kweli za kimbinguni. Kila mmoja kwa namna yake. Naamini mnajisikia vizuri. Ujumbe huu ni chakula tele, chakula cha kweli kabisa. Mungu nawabariki. Mungu awabariki mtumishi wake ndugu yetu Ayubu, ndugu yetu wa thamani kwetu sana. Kama wengine hawajaona huduma hii, sisi tulishaiona na ni msaada kwa bibi harusi kabisa, na Mungu ambariki na ampe maisha marefu. Wangapi wanajisikia kufurahia huduma ya Bwana Yesu Kristo?
Amina. Inamisheni vichwa vyenu na muombe, na pia muombee yeye na familia yake. Najua watumishi wa Mungu kama shetani huwa hawapendi, lakini sisi tunawapenda. Kwa hiyo tumuombee ndugu yetu, tumshukuru Bwana Yesu kwa yale ametutendea ibadani hapa, kisha tumuombee ndugu yetu Ayubu, na Mungu akubariki dada, ndugu yeyote ambaye unaingia kwa maombi. Bwana Yesu, Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa haya mazuri umetutendea, kwa kuwa siku zote wewe ni mzuri kwetu. Hakika umetuwazia mema, na umetuwazia mema ukatudhihirishia kupitia watumishi wako, kwa maana uliwapa wazo la kile nini watuambie kutoka kwenye neno lako. Tunakushukuru kututumia nabii ambaye amenasa yale mawimbi, lile neno la wakati huu, na akalileta. Ndio maana ulisema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambayo Roho ayambia makanisa. Kila wakati Roho amenena, lakini kulipaswa kuwe na sikio fulani ambalo limeandaliwa maalum kudaka yale mawimbi ya ile sauti, ile neno ambayo Roho anaambia makanisa. Tumeipata, tumemwona ni nani kizazi hiki ambaye amevuta hayo mawimbi na akatuletea. Si mwingine ni ndugu yetu wa thamani William Marrion Branham, na tunamjua ni nabii wa Bwana. Tunakushukuru kututumia kipawa hiki kikuu, na kutoka kwa kipawa hicho umegawanyika kwa vipawa vingine vidogo vidogo ulivyovileta vikiwa viaminifu kunena tu yale yule mjumbe amenena. Tumekiona kipawa hicho kwa ndugu yetu Ayubu, na ndio maana tumethamini sana Bwana kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu. Mbariki ndugu yetu wa thamani kwa kuwa amekuwa mwaminifu. Hajali nani anasema nini, yeye anajali kile ujumbe umesema. Hajali nani anamkubali au hamkubali, anajali vile anavyokutumikia kwa moyo mnyofu na wa uaminifu na kwa moyo wa kweli. Oh Bwana, tuko hivyo kumtumikia bibi harusi wako. Tuko hivyo, tunavumiliana na yote na tuko tayari kuvumiliana na yote. Lakini Baba, umetujalia tujue ni nini tunatenda kwa mioyo yetu mikunjufu, kwa mioyo yetu ya uaminifu, kwa mioyo yetu ambayo tumejitolea kukutumikia, tunakutumikia Bwana. O Mfalme, hata yakija majaribu ya kutuvunja moyo, hatuvunjiki moyo. Twajua tunakutumikia Mungu wa Branham. Mahali tulipo, Roho wa Mungu amethibitisha ya kwamba tumesimama sahihi na ujumbe wa saa, kwa kuwa tuna nia njema, tuna kusudio jema mioyoni mwetu kumhubiria bibi harusi ujumbe wa kweli, ujumbe wa saa uliothibitishwa. Sante kwa neno lako asubuhi ya leo. Sante kwa mtumishi wako Mfalme. Sante kwa mioyo iliyopokea. Sante kwa ujumbe wa kweli. Sante sana Bwana. Tumekuona Mfalme ukijidhihirisha mbele zetu kupitia ujumbe wa saa, kupitia ujumbe uliohubiriwa mchana wa leo. Sante Bwana, sante Mungu, sante Mfalme kututia moyo. Sante Bwana kutuambia kwamba tukiwa kondoo tuwe nyuma ya neno, tuwe nyuma ya kiongozi, tuwe nyuma ya mchungaji. Tukiwa kondoo tuwe waaminifu. O Bwana, tusaidie kwa waaminifu kwenye ujumbe wa saa, sawa sawa na nabii alivyotuambia, tukae nyuma ya mchungaji wetu, tukae nyuma ya kiongozi ambaye Mungu amemtuma, kwa kuwa kiongozi huyo si mwingine ni Kristo mwenyewe, ndio mchungaji. Lakini hawi mchungaji tu huko juu, anakuwa mchungaji ndani ya mtu, anakuwa mchungaji kanisani. Hivyo ndivyo Yesu alivyo. Baba, tusaidie tuwe na ufahamu wa kujua mchungaji ni Kristo. Tusaidie Mwokozi, tusaidie Mungu, saidia kila mmoja wetu. Sante kwa neno zuri, sante kwa ufunuo mzuri, sante kwa neno la nguvu na mafuta, sante kwa kutupaka mafuta asubuhi ya leo. Mungu, asante sana, asante kwa yote umetutendea. Mbariki kila mmoja wetu, mbariki kila aliyeingia, mwenyeji na mgeni, na waliojiunganisha kwa simu, kote uwabariki, kwa kuwa Mungu umetupea vitu vya kweli. Mungu, tumeona kabisa asubuhi ya leo sisi ni kondoo wa Mungu, sisi ni wale wateule tuliotumiwa lile neno kutoka kwa mjumbe wako. Tumelisadiki, tumelipokea, tumeacha madhehebu yote, tumeacha mafundisho yote ya propaganda, tumeshikilia ujumbe wa saa, Ujumbe wa kweli uliothibitishwa na nabii wa kweli. Tunaamini wewe umezituma huduma tano zimsaidie bibi harusi wako. Sante Kristo, sante Mwokozi, sante Mfalme. Jalia tudumu, tudumu nyuma ya kiongozi, tudumu nyuma ya mchungaji. Mchungaji wa kweli ni roho wa kweli ambaye umemtuma makanisani kuwasaidia watoto wako. Baba, wewe ni Mungu ulitunenea kwa kinywa cha nabii kwamba tufanye hivyo. Tukitaka kuuliza neno lolote la mafundisho la namna gani tufanye, umesema tumuulize mchungaji. Vipi kama mchungaji hangekuwepo? Sijui tungeshika wapi, sijui tungechukua msimamo upi, sijui tungechukua neno la nani, lakini umeweka utaratibu ili tusipotee. Umehakikisha kabisa unatuwekea mtu ambaye atatuongoza atufikishe. Wewe ni Mungu. Hukuliacha kusanyiko siku zile bila mchungaji. Ukamwambia Petro wa Yohana wanipenda, lisha wana kondoo zangu. Petro wa Yohana wanipenda, chunga kondoo zangu. Petro wa Yohana wanipenda, lisha kondoo zangu. Ulimwambia mara tatu zote kumsisitiza kwamba unamkabidhi kondoo uliowafia pale msalabani, uliowanunua kwa damu yako mwenyewe, kisha ukamwacha mchungaji wa kuchunga wawe salama mpaka siku ile utakapomwita mchungaji aje na kondoo. Siku moja tutasimama nyuma ya Branham tukiwa wachungaji wenye kondoo nyuma yetu. Jalia tuwe waaminifu kwa ujumbe wa saa. Ponya kondoo hawa, waponye Bwana Yesu. Na yule anayetoka nje ya zizi, yule anayetoka ale kwingineko, mhurumie, msaidie, mjalie neema aone ya kwamba Mungu amemtumia kiongozi wa kumsaidia. Hatuna neno dhidi ya mtu yeyote, lakini tuna neno dhidi ya shetani, kwamba shetani ni muongo, shetani ni mharibifu, shetani ni mpotoshaji, shetani ni mpotoshaji mkuu, nasi tunampinga kwa jina la Yesu Kristo. Shetani unayepotosha ndugu zetu, shetani unayepotosha dada zetu, shetani unayepotosha waaminio wetu, tunakupinga shetani kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni muongo shetani, siku zote wewe ni muongo na hujawahi kufaulu shetani, na siku zote wewe umefeli na wewe ni wa kushindwa na umeshahukumiwa kwenda kuzimu shetani. Tunawadai wana wa Mungu ambao umewakusudia uzima wa milele, wasimame na neno la Mungu, wale chakula cha wakati wao, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Bwana anawabariki sana. Amina, amina. Mpe mwenzako mkono kulia na kushoto, mwambie Bwana Yesu akubariki ndugu yangu wa thamani, dada yangu wa thamani, kwa maana tunakula chakula kizuri sana cha wakati wetu. Bwana akubariki.